Ndugu zangu wana Ilala, leo tumeandaa tamasha hili katika kata hii ya Buguruni na lengo ni moja tu, kuhakikisha tunaendelea kukumbushana juu ya sensa ya watu na makazi ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameitangaza siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 kuwa ni sensa ya watu na makazi, na zoezi hili litaanza mnamo saa 6 za usiku. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Ilala tuhakikishe tunamuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi hii ambayo ameianzisha, na lengo lake ni moja tu. Tunatakiwa tuhesabiwe, tujulikane idadi yetu kama Watanzania, lakini hasa hasa kwa wilaya ya Ilala tunayo majimbo matatu ya uchaguzi, ili mipango ya maendeleo ikiwepo fedha za barabara, maji, umeme, vituo vya afya, zahanati, hospitali, lakini uletaji wa madawa, lakini na kuhakikisha miradi kama ya maji inatufikia kulingana na idadi ya watu tuliopo. Ni lazima tuhesabiwe kwa wilaya, tuhakikisha hatumfichi au mwananchi yeyote ndani ya wilaya asiache kuhesabiwa, kwa sababu asipohesabiwa atakuwa ametupunguzia fedha ambazo tungeweza kupangiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nitumie tamasha hili kuwakumbusha wananchi wote, wale ambao tumepata fursa ya kushiriki leo na wale ambao tutaendelea kupata taarifa hizi kupitia vyombo vyetu vya habari, lakini na kupitia kwa ninyi ambao mmehudhuria hapa leo, tuhakikishe tunashiriki bila kumwacha nyuma mwananchi wa aina yoyote, makundi yote, kuanzia watoto, watu wenye ulemavu, vijana, lakini wazee. Na lengo la serikali ni kuhakikisha tunatumia takwimu hizi katika mambo mbalimbali ya maendeleo. Tumekuwepo na shughuli pia za uwezeshaji wananchi kiuchumi kupitia mapato yanayotolewa na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, ambayo imekuwa ikigusa makundi matatu. Maana yake sensa hii itakapoenda kufanyika inaangalia pia shughuli za kiuchumi ambazo zinafanywa na mtu mmoja mmoja, lakini bila kusahau kwa vijana wetu ambao wanajishughulisha shughuli za uzalishaji kama biashara kwa maana ya wamachinga. Mheshimiwa Rais pia ametenga fedha kuwezesha kundi hili. Kwa hiyo niwaombe sana wana Ilala, ili fedha zile ambazo Mheshimiwa Rais amezitenga kwa ajili ya kuwawezesha wafanyabiashara ndogo ndogo alimaarufu machinga, tuweze kupata fedha ambayo itaenda kuwezesha vijana wengi. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunashiriki kwenye sensa ya watu na makazi ili iweze kutupa takwimu sahihi ambazo zitatuwezesha pia kupata fedha hizi ambazo zinatolewa na Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hiyo, tunayo makundi ya vijana wenzetu ambao wanajishughulisha na bodaboda na bajaji, ambao wapo ambao pengine wanaweza wakawa wamevuka lile rika ambalo linawezeshwa na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Kupitia kuwatambua kwao, tunaamini serikali yetu kwa mipango ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuiweka kuhakikisha kwamba hamwachi mwananchi yeyote nyuma, itatusaidia kujua na kutengeneza mipango thabiti na bora zaidi ili waweze nao kujiletea maendeleo. Lakini ndugu wananchi, ndugu wana Ilala, tunatambua pia kwamba shughuli za maendeleo ili ziweze kufanyika, ili ziweze kukufikia mahali ulipo, ni lazima tuhakikishe kwamba tunahesabiwa. Tunajua yapo maeneo ambayo yanahitaji huduma za kijamii ambazo zingine zinaweza zikawa hazijafika, lakini kupitia hili tutaenda kujua, kwa sababu sensa hii ina maswali ambayo yatatuwezesha kuchukua kila ambacho kinahitajika. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zanguni, wale ambao bado hawajasikia taarifa hizi, Kupitia sisi ambao tumejumuika hapa leo, tukapeleke taarifa hizi, na maswali haya yana nia ya kujenga, hayana kitu kingine chochote. Tujiepushe na upotoshaji wa aina yoyote ambao kwa namna moja au nyingine unaweza kufanya tusipate lengo lile ambalo serikali imekusudia. Ndugu zanguni, mtakumbuka katika siku chache zilizopita tumekuwa na zoezi la anwani za makazi pamoja na postcode, kwa maana ya kutuwezesha kujua wapi wananchi walipo, nyumba zao, lakini na kutambua mitaa. Hii ilikuwa inatuandaa kuelekea kwenye sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi wale ambao mkufikiwa na anwani za makazi, bado serikali iko pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan bado yuko pamoja na nyinyi, ameamua kuja kuwafikia, na kwa sasa tulikofikia tumebakiza takriban kama siku 5 tu, na tunampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake ambao ameufanya. Ameamua siku ya tarehe 23 itakuwa ni siku rasmi ya mapumziko. Kwa hiyo wananchi wale wafanyakazi na wengine wote ambao wanakuwa wako makazini, maana yake tuna uhakika sasa tutaenda kuwapata. Kwa hiyo ni wasihi na kuwaomba sana ndugu wananchi, pale makalani watakapokuwa wanakuja kwenye nyumba zetu, tuhakikishe tunajibu maswali yote yale wanayotuuliza, na sisi kupitia uongozi wa serikali za mitaa, kwa maana ya wenyeviti wa serikali za mitaa, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani, lakini bila kusahau mabalozi wetu, tunawaomba ndugu wananchi, kwa pamoja tuhakikishe tunahamasishana, tunashirikiana ili kulifikia lengo ambalo taifa tumedhamiria kulifikia. Lakini niwasihi pia siku ile ya sensa, viongozi hawa wote ambao nimewataja, tuhakikishe tunatoa ushirikiano kwa makalani ili waweze kuifanya kazi hii kwa muda mfupi, lakini kwa ukamilifu na kwa taarifa sahihi ambazo serikali inazihitaji. Haya yote yatawezekana kama sisi sote Wanailala tutatambua dhamira na nia njema ambayo rais wetu pamoja na serikali kwa ujumla wanayo kwa wananchi wake. Tayari makarani wameshamaliza mafunzo, na wale ambao walikuwa wamebakia leo tarehe 18 wanamalizia mafunzo tayari kwa utekelezaji. Na hapa ninapoongea vifaa vyote muhimu ambavyo vitaenda kutumika kwenye siku hiyo ya sensa ya watu na makazi vimeendelea kupokelewa na serikali. Na leo hii nimetoka kwenye kikao cha kamati ya kitaifa ya sensa ya watu na makazi ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa pamoja na makamu wa pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Leo tumepata taarifa tayari hata vile vifaa vishwambi pamoja na mambo mengine yote muhimu serikali imeshafanyia kazi. Kwa hiyo wajibu na jukumu kubwa lililobaki ni kwetu sisi wananchi kuhakikisha kwamba tunatoa ushirikiano wa kutosha. Sensa hii haina nia ya kuleta mfarakano wa aina yoyote, na taarifa zozote zitakazotolewa kwa makarani, tunasisitiza na kwa taarifa wananchi ni kwa matumizi ambayo serikali imekusudia, na zitakuwa ni siri, wala tusiwe na wasiwasi.